Odi. Mambo.
Ni wewe tena? Mabaya.
Baba yake nini?
Usitaki kujua ubaya wake nini.
Mimi nimekuja hapa kujua hali yako.
Hali yangu inakusaidia nini wewe?
Nataka tu kujua unaendeleaje ili niendelee na shughuli zangu.
Naomba nikuulize swali moja. Unazungukaga nyumba zote huko kuwapa salamu ama ni hapa kwangu tu?
Nakuja kwako kwa sababu nakufahamu, kwa watu wengine siwezi kwenda.
Unanitakia nini wewe? Oh, Nyamiti mpenzi wangu. Karibu. Karibu mpenzi wangu. Njoo. Njoo, karibu ndani. Njoo.
Kwani shida nini?
Wewe Neema, si Neema si nani? Wewe unanifuatilia nini mimi? Unamwona huyu?
Nimemwona.
Nyamiti ni mpenzi wangu mimi, ananihusu mimi.
Najua.
Huyu kuondoka kwa sababu yako wewe.
Mimi nimemfukuza?
Kwa nini unanifuatilia wewe? Kwa nini mimi nimekosa? Kwa nini unanifuatilia wewe?
Tatizo langu mimi ni nini?
Kwa kuona wewe.
Jamani, si angeingia ndani akapumzika na mimi ningeondoka zangu.
Anakuja kwa nani hapa? Hapa anapokuja ni kwa nani hapa? Unataka nini kutoka kwangu wewe? Eh? Unataka nini kutoka kwangu wewe? Huna kazi ya kufanya wewe.
Nadhani unakijua.
Kitu gani unataka?
Ninachokitaka unakijua.
Alafu wewe kama ulikuwa hujui, naomba nikufundishe jambo moja. Mwanamke king'ang'anizi ambaye anang'ang'ania huwa anapoteza tachi ya mvuto wa mapenzi. Wewe huna mvuto kwangu. Siwezi kuwa na wewe. Mbona unalazimisha? Kuanzia leo. Yaani kuanzia hivi ninavyokuambia, ni marufuku kukanyaga hapa. Nimeongea Kiswahili. Umesikia?
Kiukweli hapa nitakuja na nitaendelea kuja. Simuoni mtu wa kunizuia. Kama ni wewe.
Kwani hapa wewe ni kwako?
Nitaendelea kuja.
Hapa wewe ni kwako hapa? Kwako hapa?
Mimi sinakuja kukusalimia. Kwani
Sitaki usalimie. Wewe unalazimisha nikusalimie wewe? Unalazimisha nisalimie? Hivi unataka mpaka niongee lugha gani? Nipige kelele mpaka watu wasikie huko? Unakuja kila siku uniharibia siku yangu, si ndio? Wewe Neema, kama mtu akupendi using'ang'anie. Tafuta wanaume wengine wako huko.
Benja, mimi nakupenda na lazima nije hapa.
Hebu sogea hapa. Wewe utaniletea kesi wewe. Wewe mwanamke utaniletea kesi sio bure wewe. Na nakwambia kuanzia leo sitaki nikuone hapa. Ondoka. Neema, ondoka. Na nimeshajua wewe ni mchawi. Wewe unakuja hapa kwangu kuanga sio bure wewe. Unakuja kwangu kuanga wewe na nitakuonesha.
Mimi ni mchawi?
Wewe ni mchawi.
Asante, namwachia Mungu. Ila wapo wachawi wakubwa kila siku wanakuzunguka hapa na unaishi nao. Upo nao.
Vipi? Nyamiti, jana usiku nimekuona umevaa nguo za ajabu ambapo toka nimezaliwa sijai kuona umevaa nguo kama zile, na wala sijai kumuona mtu yote amevaa nguo kama zile. Kulikoni mwenzetu? Siku hizi umekuwaje? Umekuwa mchawi? Umekuwa mwanga wewe au? Au umekuwa shetani? Tuambizane, maana nashindwa hata kukuelewa mwenzangu. Yaani siku hizi upo upo tu, leo mara hiki, kesho mara hiki, kesho kutwa hiki. Kuna nini kinaendelea kati yako wewe? Mbona sikuelewi elewi mwenzangu? Eh? Naongea na wewe, usinitolee macho kama hivyo, kama kiasi kwamba uelewe ninachokiongea.
Sema.
Safi za shamba.
Nzuri.
Pole na kazi.
Asante. Leta maneno.
Nikwambie kitu Benja. Unajua Benja, mimi nakupenda sana.
Eti.
Na napenda wewe uwe mume wangu. Sipendi uwe tu mwanaume wa kuzugia.
Eti.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa nini umenichagua mimi?
Huwezi jua kwa nini nikuchagua, labda kuna kitu kwako unavutiwa au kuna kitu nakiona baadaye kitakuja kuwa ni kizuri kwangu.
Wanaume wako wengi kijijini hapa. Ungeweza kutafuta mtu mwingine ukawa naye. Alafu isitoshe mimi nina mtu wangu.
Benja, napenda wewe ndio uwe mume wangu. Kwani watu wengine sijawaona? Si nimewaona? Kwa nini kung'ang'anie wewe? Mimi napenda wewe ndio uwe mume wangu. Kuna vitu unanivutia wewe, lakini sio mtu mwingine. Alafu mimi usije ukanichukulia vibaya. Yaani mimi nimevaa tu ujasiri wa kukwambia hivyo Benja, kama nakupenda.
Sawa sawa. Neema, labda nikwambie jambo moja. Mimi naongea Kiswahili kukujibu wewe. Natumai unanielewa, si ndio? Wahenga wanasema uchizi ni kubishana na bubu. Yaani ukibishana na bubu unakuwa chizi. Sasa mimi sio bubu. Mimi ni mtu ambaye ninasikia na uelewa wangu wa kutosha. Kwa hiyo mimi ninachokizungumza wewe unakielewa. Kwa hiyo sasa je, unataka niamini kwamba wewe ndio chizi? Nimekwambia hivi, mimi nina mtu wangu na siwezi kuwa na wewe. Umesikia Neema? Mimi nina mwanamke wangu, isitoshe nampenda sana.
Mtu wako?
Mimi nina mtu wangu, yaani mimi nina Nyamiti wangu. Na hapa kijijini sijaona mwanamke yoyote mwingine mzuri zaidi ya Nyamiti wangu.
Kweli?
Kweli kabisa. Wanawake wametofautiana. Labda nikupe mfano mwingine. Katika maisha, mwanamke akiwa ni king'ang'anizi kwa sehemu ambayo hatakiwi, basi huyo anakuwa sio mwanamke.
Benja, naomba unielewe. Kwani kila siku niongee hili? Alafu huku sio Nyamiti, ukishakuwa na mimi usimuongelee Nyamiti. Wa kazi gani hapa? Hapa kuna Nyamiti.
Mimi siwezi kuwa na wewe, mbona lazimisha? Kwa nini nalazimisha? Nafikiri umeshanielewa. Asante.
Benja.
Unajua kuna jambo linanisumbua mdogo wangu. Nimekuwa nawaza sana, nafikiria nashindwa hata kulipatia ufumbuzi. Sio mara moja wala mara mbili, ni zaidi ya mara tatu. Nimekuwa nikikusikia usiku unaweweseka, kama unaongea peke yako, muda mwingine upige kelele, muda mwingine unaongelea habari za bibi wakati bibi ameshafariki. Una matatizo gani?
Umemaliza?
Nimemaliza nafikiri
Na huyo unayemuota usiku nani?
bibi yetu.
Sasa kumbe bibi yetu kwa nini simkumbuki?
Lakini alishafariki.
Kwa hiyo mtu akifa akumbukwi?
Ndio mkumbuke usiku.
Unajuaje labda na mchana pia wanamkumbuka au unaambatana na mimi kila ninapokwenda? Sipendi kufuatiliwa. Yaani japokuwa ana wewe ni dada yangu, wewe ni mkubwa kwangu, lakini kufuatiliwa sipendi. Kwa hiyo usiku ulali unaniangalia mimi tu, unanisikiliza mimi tu.
Kwa makelele unawapigaga mimi nalalaje kwa mfano? Wewe hujui kama unapiga makelele?
Huna shughuli za kufanya usiku. Kama unakuwa huna shughuli za kufanya usiku, lala, pumzika. Mimi naweweseka, ningekuwa naweweseka namtaja mtu mwingine sawa, lakini naweweseka namtaja bibi yangu. Wewe inakuuma nini?
Ndio muanze usiku, nishakwambia sitaki makelele usiku.
Kwa mimi kumtaja bibi na kupiga makelele, si ndio?
Ndio.
Kama wewe ulikuwa huna mapenzi na bibi ni wewe. Sawa, mimi nilikuwa nampenda sana bibi yangu. Acha nimkumbuke. Nikiweweseka, nikipiga kelele, nikiota wewe haikuhusu. Upo. Tena mwanzo wako uelewa, mwisho wako uelewa.
Kama usiku unakuwa huna usingizi, nunua pilitoni meza upate usingizi. Wewe vipi wewe?
Ni jitu mingine si ikoje.
Mambo safi, upo nzuri?
Poa, mambo. Nipo za siku.
Nisije kuona siku nyingi jamani.
Si wewe unajifanya uko busy siku hizi hata kwetu hutaki kuja.
Amna, sema sasa hivi nabado sana kanisani, nimepewa uongozi.
Unasimamia nini?
Nataka kuelekeza usikujua kwa sababu wewe kanisani hata hujagi.
Au ndo mama mchungaji tena?
Amna, ila Mungu akija kunijalia nitakuja kuwa mchungaji.
Eti.
Eh.
Niambie shoga yangu, mbona siku hizi umekuwa adimu hivyo hata nyumbani hutaki kuja vipi?
Ah, nipo tu busy.
Na maana mwanzo ulikuwa unaenda kanisani wewe Neema ulikuwa unakuja kwetu hadi mara tatu kwa siku. Siku hizi ndio umekuwa ubize kiasi hivyo hata nyumbani usije hata mara moja kwa siku.
Nitakuja tu usijali, lakini
Vipi?
Lakini nini wewe?
Lakini nini?
mimi na yule mdogo wako sasa hivi hatuelewani.
Nani Nyamiti?
Eh.
Ha? Si uelewani na Nyamiti wakati mimi mwenyewe mdogo wangu, lakini hatuelewani, tunaishi kama paka na chui humo ndani. Sasa shida nini? Wewe ukija si unanifuata mikono unafuata Nyamiti?
Hata siwezi shoga yangu.
Bwana wewe njoo. Sawa?
Mimi naogopa mwenzangu maana nyie ndugu.
Sikia nikwambie Neema, wewe kama unakuja njoo kwa sababu unanifuata mimi au mfuati Nyamiti.
Haya, nitakuwa nakuja.
Utakuja? Kweli? Haya, poa basi.
Nipikie miogo bwana.
Haya.